Imani yangu kila mtu anamfahamu panya, hakuna asiyemfahamu panya. Panya ni msumbufu, panya ni mharibifu, yaani panya unapomwona yuko ndani kwako lazima utafute njia ya kumnasa ili aweze kuondoka kwenye nyumba yako. Kwa sababu unaweza kuta ameharibu friji au ameharibu samani za aina mbalimbali, unaweza kutoboa hata godoro. Walio wengi tunawachukia panya. Japokuwa sisi tunawachukia panya, hatuwapendi panya. Kuna baadhi ya jamii zimewapa thamani sana panya. Ukielekea kule kaskazini mashariki mwa India, kule wanatumia panya kama mnyama mwenye hadhi ya juu. Wanamtumia, yaani wamempa thamani kubwa. Panya hutumika kulipia mahari binti anapotaka kuolewa. Panya hutumika kama wewe ni mgeni umeenda kumtembelea mtu kaskazini mashariki mwa India. Pia ukielekea Cameroon kuna baadhi ya maeneo wanafuga panya, wana mazizi ya panya. Panya ni kitoweo kitamu sana. Lakini pia baadhi ya maeneo panya wamempa thamani sana, yaani ndio mfugo mwenye thamani kuliko mifugo yote. Thamani yake ni mara mbili ya kuku mmoja, yaani ukichukua kuku wawili thamani yake ndio unaweza kupata panya mmoja. Nadhani panya unaweza kuwaona hivi hivi hivi, kuwanasa wakiwa wazima ni ngumu sana. Wengi huwa tunatega sumu, tunatumia mitego, tunawakuta wakiwa wameshakufa. Lakini kule wanafuga, wanakuwa na mazizi ya panya, unakuta zizi moja lina panya kama 1000 au zaidi. Yaani panya anaheshimika sana. Hivyo kama kwako una panya, jua una pesa. Kama una panya kwako usilale na njaa. Kamata huyo panya, mtumie kama kitoweo. Kwani nyama ya panya ina mafuta mengi. Alafu panya wana virutubisho sana. Panya anapokuwa anakula mahindi, anafuata kile kiini cha njano. Panya anafahamu virutubisho. Huwezi kuta panya amekula makapi, hapana. Panya anakula virutubisho vitupu. Kwa hiyo unapomtumia panya virutubisho vile, na wewe utakuwa umeviingiza mwilini mwako. Asante.